Zinazosema vilitoa maji vidole vya Bwana kama mifereji sahaba wakanywa. Vilitoa maji vidole vya Bwana kama mifereji sahaba wakanywa. Na sisi twasema turudi nyuma, sina mtu mpaka kiyama. Kwa hadithi iliyothubutu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa katika safari, yeye na masahaba zake radhiallahu anhum, wakawa na maji kidogo. Masahaba akamwambia, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, twasikia kiu na maji ni kidogo, tufanyeje ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha masahaba wamtilie maji katika mikono yake, na hapo hapo vidole vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vikatoka maji, na masahaba wote waliokuwa pale wakanywa yale maji mpaka kutosheka. Hii ni kuonyesha ubora ulioje wa Mtume Muhammad. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala Muhammad. Idha kana Suleiman sukhirat lahu aljinn fa inna alladhi sukhirat lahu almalaika wa huwa Muhammad. Ikiwa Nabii Suleiman alayhi salam alipewa uwezo wa kutumikiwa na majini na wadudu kama mdudu chungu, hakika yule aliyepewa uwezo wa